Anapenda heshima, mwanaume anapenda kulelewa, kudekeshwa kama mtoto mdogo. Anaposikia hivi tu na yeye anasema mawili matatu na mnajisikia furaha. Haya ndio maisha ya ndoa. Ndio maisha ya ndoa. Tuwe kama watoto wadogo, tunafurahiana. Nina surprise, nina kazawadi kako. Wewe kumpa akili wewe baba fulani asema mke wangu niliona mpaka na wewe nilinunua mbili na wewe mpaka upate kidogo. Haya ndiyo maisha ya ndoa. Akina baba wanao kama nyumbani kwao kama vile sijui maskari, yani iko na mke wake hawataki hata kukaa kuongea mawili matatu, kuulizana habari za maisha.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Asante sana akina mama, nimekuja mara tena mbele zenu jioni ya leo. Naamini ya kwamba wakati unaponiona umepata tena kufurahi kulingana na somo ambalo tulilolisema siku hizi za hapo nyuma kwamba kitu chema. Naamini ya kwamba tutaendelea kuongea katika lugha tukufu ya Kiswahili, maana najua wanaotoka Afrika walio wengi baadhi kabisa tunasikia lugha hii na kuielewa vizuri. Sasa jioni ya leo nimekuja mbele zenu, nina machache ambayo ninapenda tuzungumzie, na kichwa kabisa cha neno ambalo tutakalolizungumzia ni wajibu au tuseme jukumu la mke katika familia. Yawezekana akina mama mnaweza kujiuliza kwa nini mchungaji kila siku anasimama anaongelea kuhusu sisi akina mama. Jamani, ni kitu kutokujielewa tu. Unajua akina mama ni mtu muhimu sana katika maisha, kitu ambacho mpaka Mungu aliona jinsi alivyomuumba mwanadamu, akaona Adamu hakuwa na furaha, aliona bado hajaenea kabisa. Hili napenda kulirudilia kwa sababu kulingana na pengine wengi wanaweza wakajiulize kwa nini anasema sema mpaka sisi wanawake tunawapenda sana, maana ninyi ni watu muhimu na ninyi ni msingi bora katika kila jambo. Basi kwa neno hili ambalo tutakalolizungumzia, wajibu au jukumu la mke katika familia, ni neno muhimu sana, na ninakuomba mama unayenisikiliza na kunitazama uwe makini. Naamini ni wengi tu ambao walikuwa wanatamani kabla hawajaingia katika maisha ya ndoa, ni nani ambaye anaweza kunielekeza mawili matatu jinsi gani nitakavyoenda kuishi pamoja na mme wangu, pamoja na familia ya mme wangu. Hawakupata. Lakini kwa sasa bahati yako wewe umekutana nami kwa yale mawili matatu ambao ninayo, naamini ya kwamba itakusaidia sana. Kwa hiyo niseme karibu sana. Basi kabla ya yote itabidi kwanza, sijaingia kwenu ninyi akina mama, lazima kwanza niache na wao niwape tu kidogo jukumu la baba katika familia. Baadaye sasa tutashuka hapo chini, na ninaamini ya kwamba ukinifata vizuri, wengi unaponichukia, lakini baadaye utashukuru. Lakini walio wengi najua ya kwamba wanaponiona nikiingia mtandaoni, anasema ya kwamba tena nitapata mawili matatu ambayo yatasaidia maisha ya ndoa yangu. Ubarikiwe sana mama, naamini unayo furaha, nimekuona kabisa kwa mbali. Basi kwanza, jukumu la baba au wajibu wa baba katika familia au katika maisha yake ya ndoa. Tunaposema familia ni mme na mke, na baadaye ya huyu mme na mke ndo kunakuja kitu kinachoitwa watoto. Lakini watu wawili ambao kwanza tunaowazungumzia na ndio chanzo ya familia, watu hao wakiwa vizuri, familia inakuwa yenye furaha. Wajibu wa baba, kwanza ampende mke wake kabisa, ampende mke wake. Jambo la pili, amlishe.
Ina maana tunaposema kulisha mke wake, wala siku moja asiseme ya kwamba nimekosa kitu cha kula. Hapana. Lazima ajue usiku unapokucha, ajue mke wangu atakula nini na ni chakula kipi ambacho anapokula anajisikia kuwa na furaha. Huu ni wajibu wa baba. Na kama mwanamume asipokuwa na mawazo kama haya, huyu hakamiliki wala hawezi kuitwa mwanaume. La tatu ni kumvisha, yaani mwanamke wake awe mwenye kupendeza mbele ya macho yake, kila amuonapo aone ya kwamba kwa kweli nimechagua. Maana usipomvisha mwanamke hawezi kuonekana muonekano mzuri. Yawezekana hata kila mtu amuonapo tu atamdharau. Maana chema lazima kitunzwe. Na baada ya hapo kuna mahitaji mengine. Unajua kina mama kwa yeye kujisikia kabisa amekuwa vizuri, kuna mambo mengi tu mengine, mahitaji ambayo anaweza kuyapenda. Sisi wenyewe tunayatambua, hata kama sijayataja utajua ni kitu fulani ambacho na chenyewe anaweza kukihitaji. Baba, nimesimama au jioni ya leo nimekuja mbele zako, ujue ya kwamba huu ni wajibu wetu sisi wanaume, au ni jukumu letu kwa wake zetu, na hiyo inaleta chanzo kizuri katika maisha ya ndoa. Naamini ya kwamba mwanamume mwenzangu umenisikiliza, wajibu wetu mbele ya wake zetu. Usipotimiza hilo, kwa kweli utakuwa kabisa umekurupuka kuchukua mwenza wako wa ndoa, ulikuwa bado haujaenea. Lakini kabisa mtu ambaye amejipanga vizuri lazima umtimizie mama kwa haya ambayo ninayoyasema hapa. Lakini pamoja na hilo, niache nalisema kweli, kuna wanawake ambao wako shupavu na wao pia wanatamani kuwatimizia waume zao hivi hivi. Na ukioa mwanamke kama huyo, sema asante Mungu. Na ninaamini wanaonisikiliza wengi wanasema mimi ndivyo nilivyo, na mwingine anasema wala mimi alijawahi kutokea kwangu, yaani yeye ni nipe tu, nipe tu. Lakini wote wawili wanapowajibika, huyu mama naye akiwa na moyo kama huu, basi hii nyumba ni nyumba ambayo imejaa baraka. Basi tunaelekea kwa upande wa kina mama. Naomba mnisikilize sasa tena kwa makini. Wajibu au jukumu la mke kwa mume wake. Maana tunaposema familia, kama nilivyotanguliza, ni mume wako na wewe mke ndio mnaoanzisha familia. Nikasema ya kwamba baraka inayokuja hapo baadaye ni watoto. Sasa cha kwanza ni lazima kwanza wewe mwanamke ujitambue ya kwamba wewe ni tegemezi kwa mambo mengi katika familia yako. Kingine ni kwamba ujue wewe ni chanzo cha furaha na amani katika familia yako. Kwa nini niseme maneno haya mawili? Wewe ni tegemezi kwa sababu gani? Wewe umeitwa ni msaidizi. Wakati wowote, muda mwingi, ni mama ambaye anabaki nyumbani. Ni mama ambaye anaangalia jinsi mazingira yalivyo, jinsi watoto waishivyo, jinsi baba mkwe amekula nini, jinsi sijui ndugu zake na mme wamefanya nini. Tayari imeonekana wewe mama ni tegemezi sana. Ukumbuke nimesema ya kwamba mwanamke anapojitambua kwa mambo haya ninayoyataja hapa, familia imekuwa yenye amani na furaha. Jambo lingine ambalo nimekuja kusema hapa, wewe ni chanzo cha furaha na amani, kwa sababu mme ambaye anampenda mke wake ni kama vile mtu anapoitwa mlinzi. Wakati wowote bosi anapokuja, lazima afike amuulize, Mlinzi, mambo yakoje? Usalama upo nini na nini? Na ndivyo inavyotupasa sisi wanaume. Kila unapotoka huku kuwajibika kwa ajili ya kutafuta jinsi gani familia itaendelea, lazima unapofika muulize mama, mama, habari za hapa, mmeshindaje? Watoto wamekulaje? Wametoka shuleni wote wako vizuri? Sijui mambo mengine yakoje? Baba amekula, mama amekula? Kwa sababu yule ni tegemezi. Na wakati wowote unapofika na kumuuliza mwanamke hivi, kwanza mwenyewe anajisikia furaha na kusema ya kwamba mume wangu ananijali kweli. Kwa kweli, kumbe hii kazi ninayoifanya, au huyu mtu ambaye nimemchagua, Mungu amenipa mtu ambaye anafaa. Na pamoja na hilo, mnajua wanawake ni mambo mengi wanaoyajua. Lazima, na ukitaka kujua siri nyingi na vitu vingi katika familia yako, uwe karibu na mke wako. Kila unapotoka tu muulize, baby, habari za hapa, mmeshindaje? Atakuambia baba fulani hapa kuna changamoto 1 2 3, sijui baba akula kwa sababu wakati tumepika hivi tuliona chakula kilikuwa kidogo, lakini kama uwezekano upo, baba alisema watoto wale, kumbe ni hivyo. Basi wakati mama anaenda kushughulikia, baba anajaa furaha. Na pamoja na hilo, watoto wanaendelea kuiga tabia za wazazi wao. Tayari mtakuta hiyo familia ni familia yenye furaha, ina amani, kwa sababu watoto wanajiona mama anawajali. Na wakati baba anapotoka anauliza mama, wote mnatabasamu, mnaulizana, na yeye anakuuliza za kazini, za kazi ziko hivi. Hilo ni jukumu la mke. Wakati unapobaki nyumbani, angalia jinsi gani unavyotunza mazingira, angalia jinsi gani unavyoangalia watu au unavyowatunza wale uliowakuta, watoto kama vile ndugu wake na mme wako. Na kuambia mama, familia yako itakuwa yenye kuwa na furaha sana. Kwa hiyo ni vema kila mwanamke ajue kuwa na mambo kama haya. Sasa tunaona katika haya mambo, jukumu la kwanza kwa mme wako, lazima uwe na heshima kwa mme wako. Hata Biblia inashuhudia hivi, kwa sababu wakati unapoheshimu mme wako, najua kila anapokuja kwanza utanyenyekea. Kama ni viatu unavua, nenda basi bafuni, unaonyesha heshima. Yawezekana hata kwa kumpa maji, piga magoti, nyenyekea. Unapenda ule upendo kwa mme wako kwako uendelee kudhihirika. Hata mwenyewe anapoona jinsi wewe unavyonyenyekea na kumheshimu, na kuambia mama yangu, utaniambia kabisa. Mtu asikudanganye wakati unaponyenyekea, maana watu wengine lakini wewe unakuwa kama wewe ndo. Hapana, nyenyekea mbele ya mme wako. Kama ni baba wa mme wako, nyenyekea, onyesha heshima. Basi nakuambia wewe utakuwa ni mama tegemezi, na hapo utakuwa tayari umetimiza wajibu na jukumu lako. Hapo katika heshima tunaweza kuona kuna mambo kama haya ninayoyataja hapa. Unapoonyesha heshima kwa mme wako, hapa utasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21. Lakini hapo kuna mambo matatu au manne ambayo nitakayoyachambua kidogo ni kuonyeshe bayana. Na hayo ni mambo ambayo yanaweza sababisha wewe kuonekana huna heshima. Kitu cha kwanza ni kujitunza kimwili. Katika kujitunza kimwili, mke, watu wengi, mabinti wengi, anapokuwa bado yuko nyumbani kwao, unaona hataki kabisa uchafu mwilini mwake. Kila saa sijui kapoda, sijui rouge baiser anapiga. Lakini anapoolewa, yani anaamka asubuhi, sijui kama mume wake amemkasirisha, simama ufanye usafi. Hasa tulipokuwa katika nyumbani kwetu Afrika, Unakuta mtu huyo hata ameamka huku, kuna zile katika lugha yetu sisi tunaita ngeke, bototo leo meso, hataki kutoa. Sasa hata mtu ule usafi wa kimwili hauna, na hilo linasababisha hata watu wengi, mwanamke, mwanaume hata kama amekuchukua alivyokuona hali yako unavyoishi sasa, jinsi ulivyo katika maisha sasa ya ndoa inaanza kuleta kero, kwa sababu haujajitunza kimwili. Mwanamke anapoamka, mwanamke ni mtu ambaye anastahili kuwa safi. Wewe fikiri mpaka Yesu Kristo kufananisha mwanamke na kanisa, maana inaonyesha mwanamke ni mtu ambaye anayependeza muda wowote. Nenda bafuni, jipake mafuta, vaa nguo nzuri, kiatu kizuri. Basi wageni wanapokuja wanakuta wanasema hakika fulani ameoa, amejitunza kimwili kabisa. Hata mume wako anapokuja, anapokuona anasema kwa kweli mimi nimeoa. Watu wote watakuwa wenye kukufurahia sana. Kwa hiyo dada yangu, niseme kwamba jinsi ulivyoanza kujitunza bado ungali nyumbani, usiache. Hakikisha poda hadi uzeeni. Ni wajibu wa mke kujitunza kimwili. Kuna aina nyingine ya kujitunza kimwili, ni wakati wewe unapojua ya kwamba umetoka nyumbani tayari una mume wako, lazima ujitunze sasa kimwili. Maana katika wao kusipo kujitunza inaweza kuleta hata maradhi nyumbani kwenu, itaathiri wewe, itaathiri mme, itaathiri hata na watoto. Kwa hiyo lazima ujitunze kwa njia hiyo nyingine. Ndio maana katika Waebrania, najua ni sura ile ya 13, inasema ya kwamba yani malazi yawe safi. Kwa hiyo ni vema, lazima tuwe wenye kutunza kabisa miili yetu. Tunaenda kujitunza kiakili. Watu wengi wanarubuniwa na wenzao. Fulani huko hivi hivi tu. Yaani wewe ni kama uko katika ulimwengu ule wa kale. Sijui, lazima mwanamume usimkalie hivi, fanya hili. Na hapo unasikiliza. Tunza akili yako, pasiwepo na mtu mwingine wa kuja kurubuni akili zako. Katika uamuzi wako wewe kuamua kutoka nyumbani mwa baba yako na mama yako, ulisema ya kwamba nimeenda kuolewa, na akili zako zikuongoze wewe na yale ambayo mume wako anakuambia. Mkiwa wenye kutokusikiliza watu wa pembeni, ndoa yenu itakuwa yenye furaha na amani. Maana wanaokuja huko wanakuja kutafuta njia gani wawasambaratishe, waondoe ile amani katika maisha yenu ya ndoa. Lingine hapa ni kutunza hisia zako. Mara nyingi kuna hisia ambazo si nzuri, zinaelekeza mtu kwenda kufanya kitu ambacho asichokitegemea. Angalia hii hisia ambayo ninayoipata kwa kweli ni hisia nzuri? Bora niachane nayo kwa sababu hii naona inaweza sababisha mimi ndoa yangu kuharibika. Lazima ukatae kabisa. Ukatae, ukatae, ukatae. Hayo ambayo ninayoyataja hapa, hata kwa mwanamume vivyo hivyo, akina baba. Ni kitu kizuri sana. Hata na sisi wanawake wengine wanafikia kwenda huko pembeni, ni kwa sababu wengine wanaona hata aibu. Kama mwanamke wewe unavyoweza kuona aibu kutembea na mke wako, hiyo ni kweli inatokea kwa sababu mwanamke kutokujielewa. Kwa lugha nyingine sasa hivi kama Watanzania wanasema hana swaga. Lakini wakati unapotunza mwili wako, hata mume wako anajisikia lazima nitembee na mke wangu, anajisikia kabisa vizuri. Hata watu wamuulize, ndio mke wangu huyu, kwa sababu uko smart. Vivyo hivyo hata wanaume wengi wanashindwa kujitunza. Unaona libaba lizima halina mbele halina nyuma. Utajiuliza, utakuta mtu wa miaka 30 au 20 na zaidi, utakuta kama ni baba wa miaka yote, hajui hata kujichanua, hajui vazi gani ambalo anaweza. Lazima uonekane uko smart, kwa sababu hata mke wako atajisikia fier, anajisikia raha kutembea na mume wake. Hata watu wamuulize, wanasema huyu ndo baby wangu. Sasa wewe baba au wewe kijana, ambaye mpaka mke wako anashindwa kutambulisha wewe kwa watu wengine, au mutembee bora wewe tangulia kwa sababu wifi ameniambia hivi. Lakini maisha ya ndoa hamwezi kuachana. Hii yote wakati mnapotembea pamoja, kama kuna kitu ambacho mtanunua chakula au kinywaji mnakunywa, mna relax. Hiyo ndiyo furaha ya ndoa na inaleta amani katika maisha yenu ya ndoa. Hata watoto wanaiga hivyo hivyo. Kwa hiyo niombe ya kwamba tujue mambo ambayo yanaweza sababisha sisi kutokuwa na furaha na amani katika ndoa yetu. Ni hilo. Sasa hapa napenda niongelee mambo haya. Kuna hasira katika maisha ya ndoa. Jamani, katika maisha ya ndoa si vema watu kuwa wenye hasira sana. Watu wenye ndoa ni watu wenye kusameheana. Yaani mkikorogana tu kwa dakika chache, kama ni mume aseme mama fulani, na kama mjazaa asema baby, lakini ile nayo kuitaita mwenzako jina lake haipendezi. Ita jina lile mpaka yeye akiitwa anasema oh, mume wangu kweli. Lile jina tu kumuita na anaregea. Mwambie baby, kama mjazaa, vraiment nimekukosea sana. Unajua hasira bwana ni kitu kibaya sana. Wakati tulipokuwa tunaongea nimejisikia kuna neno ambalo nimelitamka tayari limekuumiza, hata mimi najisikia baadaye ilikuwa ni hasira, naomba unisamehe. Na wewe mke, mme wako anapo usifikiri nilisema lazima hapana. Angalia tayari mme wako ameonyesha anakupenda sana. Sasa wewe na wewe pia nyenyekea kwa heshima. Kwanza wewe useme mme wangu tafadhali, ngoja mimi na mimi nikupigie magoti, nimeomba unisamehe sana. Kwa kweli hasira, basi tusameheane. Na msamaha wa watu wenye kuoana tunajua lazima mnasawazisha mambo, utakuta mambo yamekuwa mazuri sana. Kwa hiyo hasira si kitu kizuri kabisa katika maisha ya ndoa, maana inasababisha watu wengi wanajinyonga, inasababisha watu wengine kabisa ndoa yao inaharibika, baadaye wanajuta, hivi tumeharibu ndoa kwa ajili ya hasira, kitu fulani tu, si tungesawazisha. Kwa hiyo hasira si kitu kizuri katika ndoa. Hivi tunaenda katika ule wa Korinto sura ile ya 5 mstari 19 21. Nimechagua bayana ya mambo, kuna mambo mengi tu. Mwanamke mzushi au mwanaume, kuchukua maneno hapa unaenda kusema huko fulani amesema hivi, hapana, si kitu kizuri katika maisha ya ndoa. Mwanamke mzushi huyu anasababisha hata familia kusambaratika. Mwanamke mwenye hekima, lazima wewe ni mtu wa kusikia mambo mengi, usiwe mtu wa kuongea ongea ovyo. Wanaposikia jambo wasema mke wa fulani ni yeye, tulisema ni yeye huyu mwanamke huyu. Hapana, utaharibu familia yako, itakosa furaha na itakosa amani. Maana mwanaume, sisi katika lugha yetu anasema ya kwamba injwa lya maji ile tonde ule ndume. Yaani wakati mke wako anapopigwa mweleka, mwanaume unajisikia kuumia sana. Si vizuri wewe kutajwa katika maneno ya uzushi. Bora uwe mtu wa kusikia. Mtu anaweza kukuletea mambo mengi tu, mwambie asante, nimeshukuru. Wewe usiseme. Kuna wengine wanakuja achote, wewe ni kitu gani ambacho unapenda kusema, baadaye tena na yeye anapeleka kule. Kaa kimya. Tunaenda na neno lingine, ulevi. Ni jambo la kushangaza sana katika karne zilizopita hapo, wakati wa bibi zetu, si watu, yani mwanamke kuonekana analewa ilikuwa ni nuksi, na huyu alikuwa anafukuzwa na akienda kwao hataolewa na mtu mwingine kwa sababu ni nuksi. Kwa sababu unajua pombe ni kitu kibaya sana. Pombe inasababisha kwanza, inapoteza mwelekeo wa mtu. Pombe inasababisha wewe kusikia kitu kile ambacho wewe ulikuwa haujisikie kukifanya, utakifanya. Kama ni kuua, unaweza kuua kupitia pombe, lakini baadaye ikiisha unajiuliza ilikuwaje. Pombe hiyo inasababisha hata maradhi yamekuwa mengi, hasa akina mama. Inaleta aibu sana.
Mke wa mtu kusikia ya kwamba analewa. Ngoja niwaambie, kambini nitahifadhi class au village. Kuna mama fulani alizoelea sana kupata kunywa pombe sana, alikuwa anaenda mu O1. Sasa mule mu O1 vijana tena alikuwa mama jitu kabisa, mama mzuri sana. Vijana wakamvizia, huyu mama anapenda kunywa pombe sana, ngoja tutamchezea. Akina mama, iweni makini, msipende sana vileo. Vileo vinasababisha ninyi kufanya mambo ambayo msio yatarajia, na ikishakuwa zoezi na wewe unanogewa sasa, unaona wewe unazungukia yale maeneo, lakini tayari amani itakuwa imekosekana katika nyumba yako. Amani itakuwa imekosekana hata katika familia yako ulikotoka. Yaani utaonekana mtu ambaye hafai. Bora utunze, tunasema kutunza hisia. Tunza hisia zako, usienende katika mambo ambayo yanaweza kusababisha wewe kuonekana hufai. Yule mama kilichotokea ni nini? Alikuwa mama tayari, lakini ana mwili mzuri, tena jitu la mama. Ukimuona kabisa unasema ni kweli, lakini hisia zake zikampeleka pabaya, akaanza kunywa pombe. Vijana wakamvizia, walichukua pombe wakampa, unapenda ingine mama, kunywa tu leo, lazima tukusaidie. Sisi tuko pale tunacheza damu. Kumbe wanasubiri waone amewezwa. Vijana walimpeleka maeneo, wanasubiri wakati usiku, walimpeleka maeneo kwenda kuta mama yuko hoi. Wameenda kuita vijana, tumekuta mama yenu amekutwa sehemu fulani, hali yake sio nzuri. Kufika ameingiliwa vibaya. Sasa katika ulimwengu huu tulio nao, si tayari umepeleka malazi kwa magonjwa kwa mume wako, na hiyo inasababisha kabisa familia kukosa amani. Watoto wanaonekana wana heshima, wapita sema si mama yao yule, mama yao. Mume wako akipita na yeye anaambiwa mke wake yule, si mara nyingi hata kwenye pombe, hata ilikuwa tu ile mara moja, banakuwa anasema ule ndio kazi yake, basi ana mke. Akina mama, iweni makini sana. Wengi wamekwisha penda vileo sana, mnajiharibia maisha, mnaweka maisha yenu kuwa hatarini. Ninakusii hasa wewe mke wa mtu, tafadhali ninakusii mama, ninaongea na wewe jioni ya leo, ninakusii, ninakusii tafadhali, chunga heshima yako, chunga familia yako, linda furaha yako, linda amani katika ndoa yako. Tafadhali ninakusii, ninakusii mama. Na mme, wewe usinyenyekee. Wakati unapoona mke wako anaendelea kuwa kwenye vileo, mkataze, mwitie watu wa kutoka pande zote, mwitie hata watumishi wa Mungu wapate kumwonya na kumwombea. Ni jambo la aibu sana. Tunakuta hata kwenye masherehe akina mama wanalewa sana, sio vizuri. Jambo linaanza, unajua kapombe kana mambo yake, baadaye utaenda unanogewa, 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 itafika sehemu hata wakati kupikia watoto haujali tena, hata kupikia mme wako haujali tena. Wewe mme wako aseme hapa na wewe unakuwa seme, basi mambo yanaharibika. Mama, chunga hisia. Neno hapo la mwisho ambalo tutazungumzia ni ulafi. Tunaposema ulafi, watu wengi wanapenda kula, wasijali. Watu wengine hata kujali mme wake hawajali, anaambia watoto mule tu. Sasa baba, papa atakula nini? Asema nye mkule tu. Ulafi hilo linasababisha hata wengi. Mimi nilipokuwa bado tuko Afrika, kuna watu ambao walikuwa wanafanya kama anaweka maji ya ugali, na hasa kama ana kamboga kazuri, mme wake amenunua nyama au samaki, akiona watu wanakuja, yale maji inasababishwa watoto mje muoge, mje muoge. Ulafi, kupenda kula. Sasa vile tayari umepoteza amani. Sasa mme wako yeye anajua kwa dakika, kwa wakati fulani mme wangu, mke wangu atakuwa tayari ameshapika, lakini kufika pale, mama fulani, chakula kiko wapi? Yes, batoto wengine wanasema maji alikuwa ameshaweka na unga ulikuwa pale. Kuna mtoto mwingine bunasema kabisa, lakini hayo maji mama alianza kutuogesha. Kama sasa wageni wako pale, watakusikiaje? Lakini lazima wewe uwe baraka katika nyumba yako. Kuna wanaume wengine ambao wamebarikiwa kupitia Ukarimu wa wake zao. Kwa hiyo mama, usiwe mlafi ili ulete furaha katika familia yako. Kwa hiyo ninawaomba kabisa jioni ya leo, ni mambo mengi ambayo tutaendelea kuyazungumzia kulingana na wajibu wako. Ninaona niyafupishe kwanza, niseme haya matatu ili mengine tutayafata kwenye wakati unaokuja. Lakini ninakuomba lazima ujue ya kwamba wewe ni tegemezi katika familia. Maana mwanaume anapopata mke ni hapo anakamilika. Ngoja niwaambie katika lugha, katika mila zetu, mwanamume kama hajaoa na kama amepitisha wakati wa kuoa, acho buchibabeni wanamuita nani? Anaitwa ekundu. Ekundu ni mtu yule ambaye wakati wake umeenea, ni lazima awe na mke nyumbani, lakini hajaoa. Huyu anaitwa ekundu. Ina maana anaacha watoto mitaani huko, watoto ambao hawataonekana hata katika familia. Huyu anaitwa ekundu. Na ndio maana wakati mwanaume anapopata tu mke, anapata heshima zake. Na wakati anapokuchukua wewe, anaona wewe utakuwa tegemezi katika maisha yake. Wewe ambaye utalea maisha yake, atajisikia kuwa na furaha kila akuonapo. Hata kama yuko kazini anakosa amani kwa ajili yako, na itatokana na kile unachomtendea. Heshima. Mwanaume anapenda heshima. Mwanaume anapenda kulelewa, kudekeshwa kama mtoto mdogo. Anaposikia hivi tu, na yeye anasema mawili matatu, na mnajisikia furaha. Kwa hiyo mama, haya ndio maisha ya ndoa. Ndio maisha ya ndoa. Tuwe kama batoto badogo, tunafurahiana mpaka batu wengine anapoona wawaonee wivu tu, waseme sisi ndivyo tulivyo tu. Mbona mimi na mume wangu hatuko hivyo? Asema sisi ndivyo tulivyo. Uwe mfano bora, watu wengine wakuige wewe, mpaka wakuulize umefikiaje mpaka wewe kuwa na mume wako vile. Asema sasa ninyi si mnajua maisha ya ndoa. Wewe usipojali ndoa yako, mimi nimeacha baba, nimeacha mama, ndugu zangu, nikaamua kukaa na huyu. Sasa lazima nijidekeze kwake. Pia na yeye kila anachokihitaji kwangu nimfanyie. Nimdekeshe, ajisikie kabisa kuwa na furaha. Na wewe mme, ujue ya kwamba yule mama ameacha ndugu zake, amekuja kwa ajili yako. Yaani na wewe mahali popote ulipo, hata kama ni kapipi leta tu. Akina mama wanakuwa na furaha sana. Mme wangu, mke wangu, unajua kama nina surprise, nina kazawadi kako. Wewe kumpa, lakini wewe baba fulani asema, mke wangu niliona mpaka na wewe nilinunua mbili na wewe mpaka upate kidogo. Haya ndiyo maisha ya ndoa na inaleta furaha. Watoto wenu watawaiga, marafiki zenu watasema jamani, na sisi tujitahidi tuwe kama fulani na mke wake au fulani na mme wake. Wazazi wengine watawaambia nenda kwa fulani uende uone mwenzako anavyoishi na mke wake. Angaisho sana, hasa akina baba wanao kama nyumbani kwao kama vile sijui maskari, yani iko na mke wake hawataki hata kukaa kuongea mawili matatu, kuulizana habari za maisha. Na mwanamke lazima awe mbunifu. Hili ni jambo la tatu, uwajibikaji. Mama, hili ni neno la mwisho ambalo nataka kukuambia. Uwe mwajibikaji. Kwa sababu wakati tulipokuwa tena kule Afrika, kuna akina mama wengi wenzao wanaenda kule, ili napenda kulikazia sana, uwe mtu wa kutafuta. Wengine wanafikia kuiba, wenzake wanaenda asubuhi kulima, ye mimi naumwa, sijisikii vizuri. Anasubiri wenzake, yani mongo, hajui, hana nguvu za kutumika, lakini anasubiri wenzake waende mashambani, anaanza kuangalia untala wabeni uko wapi, ule miogo yake imeisha kauka. Anaenda anapanda, anaanza kuiba, anakaa mle chini, anachukua, anachukua, na ile tena anaificha chumbani kwake. Wakati wa kutwanga ile miogo ni usiku saa 2. Vitu vya aibu.
Una nguvu, Mungu amekupa nguvu, amekupatia mikono na miguu. Mwanamke mwenzako anaenda shambani analima. Sasa wewe unakaa baadaye, lazima uwe muwajibikaji. Kama una nguvu za kulima, wajibika katika biashara ili familia yako ipate kuwa yenye furaha na amani. Lakini wengi wanakalia kuiba. Ni jambo la aibu sana. Kwa sababu hii video ninaitumika ni kwa watu wote ulimwenguni. Walioko katika nchi zinazoendelea wanajua mjini watu wanaishi maisha gani. Kila mtu lazima awajibike. Usipowajibika hautapata pesa za kulipia nyumba, za kulipia gaze, za kulipia mafuta ya gari. Utakuwa mtu mlala hoi. Huku manyumbani Afrika, ninawaambia, wakati wenzako wanapoenda shambani, mama na wewe jitahidi angalau uwe hata na nusu eka. Watoto wako hawatakosa miogo, hawatakosa viazi, hawatakosa sombe, au tunasema lugha nyingine hawatakosa mchicha au kisamvu. Lakini wewe unakaa unafikiria mume wako wewe amekuchukua ili uwe faraja katika familia, lakini atajuta, kwa nini nimemuoa huyu? Kwa hiyo akina mama, ni jukumu letu au ni wajibu wetu. Haya ambayo ninakusaidia jioni ya leo, jitahidi ili uwe mfano wa kuigwa, ili uwe furaha katika familia yako, na hata familia yako kule ulikotoka, wanaposikia jinsi ulivyo, wanapofika kwako wanajisikia fier, wanajisikia kuwa na furaha. Kwa kweli tumezaa. Hata bale basongani wanapowauliza sema, mulitupatia mtu huyu mama fulani, hapana, wengine waoe, huyu mlizaa kweli. Lakini ukisikia tauliza kwanza, muulize, ni jambo la kuumiza. Ninashukuru sana na ninaamini ya kwamba umepata kunielewa, na ni mengi tu ambayo nitakuja kushirikiana na wewe ili tuendelee kuambiana vizuri. Cha msingi ni kwamba tuwajibike katika maisha yetu ya ndoa. Waume zetu wafurahi, wake zetu wafurahi, mwanaume kama vile mwanamke. Hasa akina mama, mjue ya kwamba nyumba mwanamke anaposafiri tu muda wa wiki mbili, sijui kama wote mmekwisha gundua hili, inatoa harufu ambayo haijawahi kupatikana mkiwa na mume wako mle. Mume wako akibaki tu peke yake, sisi katika lugha yetu tunaita imba, inanuka. Mama, wewe ni mtu muhimu sana. Mama unayenisikiliza, ninakuomba hivi unavyoniangalia na unavyonisikiliza, shika haya maneno, utaona mume wako atakufurahia sana. Usione aibu kuongea na mume wako anapotoka kazini. Kama ni kumwambraze, mwambraze. Basi unasema mume wangu, ninafurahi sana kukuona, nilikuwa nimesha kukumisi sana, habari za kazini, hapa tumeshinda na watoto wako hivi baby, sijui na wewe huko mambo yakoje, na unampa habari na yeye atakuwa wazi. Mbona na hata kama nilivyowaambia kipindi kile ya kwamba hata yuko kazini unajua saa zake za break, unampigia, hello baby, biko aye kule, biko mpaka bien, na shi huku kazi iko mzuri, na huku yani unakuta muko vizuri sana. Naamini ya kwamba hata wazazi wanapoona jinsi mnavyoishi watakuwa na furaha. Basi niombe ya kwamba na wewe unapopata hiki kidogo ambacho tunakupatia, saidia na mwingine. Kama mimi nilivyoadibishwa kidogo hizi na wazee wangu, lazima na mimi niwe ninatoa kidogo kidogo kusaidia watu wengine. Naamini ya kwamba itakusaidia. Basi tutakutana wiki zinazokuja, kuna somo lingine ambalo ninaloliandaa, muwe mnalisikiliza, itakuwa ni vizuri sana. Subscribe. Basi tunapenda hata ulike, tutapenda wewe kushare kwa watu wengine ili wapate kujua nini maisha ya ndoa, jukumu gani katika maisha yetu ya ndoa. Najua ni mengi, hata kwa kina baba kuna mengine ambayo tutakayoyazungumzia vipindi vinavyokuja. Lakini akina mama ninawapenda sana, tutazidi kuambizana kwa sababu ninyi ndio msingi katika maisha ya ndoa. Naamini ya kwamba Mungu atatubariki sote.
Mimi na wewe tushikamane, tufanye hivi tunavyo, mimi ninavyovisema kwanza mimi niwe, lakini pamoja na hivyo wale wanaonijua hivi wanasema hili analoliongea tunalionaga, pengine hili, lakini pamoja na hilo tujitahidi tu, tujitahidi. Asante na Mungu awabariki.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.